E bwana, hii tunaweza kusema ni titi for tati. Wakati sakata la kiungo Faisal Salum maarufu kama Fei-Toto likiwa bado halijakamilika kati yake yeye na klabu ya Young Africans, huku ikihusishwa kwa nyota huyo kukimbilia klabu ya Azam. Unaambua hii leo viongozi wa Yanga wameandika barua kwenda klabu ya Azam juu ya majadiliano ya uhamisho wa nyota wawili kutoka klabu ya Azam ambao ni James Akaminko pamoja na Kipre Junior, ambapo inaelezwa kuwa CEO ama mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Yanga Andri Mtine kwenye barua hiyo amewaomba Azam wafungue majadiliano ya wao wananchi kuwanasa nyota hao wawili baada ya tathmini ya kikosi chao, na wangependa biashara hii ikamilike katika dirisha hili dogo. Sasa wengi wamechukulia barua hii iliyoandikwa na viongozi wa Yanga kwenda katika klabu ya Azam kama makubaliano ama mabadilishano ya klabu zote mbili, kwa kuwa Azam wanadaiwa kumhitaji Faisal ambaye mpaka hivi sasa bado hajamalizana na klabu ya Yanga, na pia vile vile viongozi wa klabu ya Yanga kupitia barua hii walioiandika wameonekana kuwahitaji nyota hawa wawili kutoka klabu ya Azam. Hivyo tusubiri kuona ni hatima gani ambayo klabu zote hizi mbili zitafikia. Je, Azam watakubali kuwatoa nyota hawa wawili? Na je, klabu ya Yanga itafikia wapi katika makubaliano yake kati ya viongozi wa klabu hiyo pamoja na Faisal Salum? Sasa wewe kama mdau wa soka unahisi barua hii kutoka klabu ya Yanga imedhamiria nini? Je, ni mabadilishano ya pande zote mbili, Azam wachukue Faisal na Yanga wachukue nyota hawa wawili, ama ni swala la biashara kama ilivyo biashara za usajili wa wachezaji? Tuweke komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.